Unapigwa mapema kwa sababu unatangaza maono yako kabla hayajakuwepo. Wacha vitu vijieleze vikiwa vimetokea. Wacha kueleza vitu vikiwa havijatokea. Hatuishi kwenye dunia salama unayoifikiria wewe, unayoiwaza wewe. Unanielewa vizuri? Bahati mbaya sana Biblia inaongea vitu ambavyo sijui kama Wakristo wanavielewa. Biblia inasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wale wale, yule yule unayesema huyu namwamini sana, huyu ni rafiki yangu huyu. Huyu hawezi, huyu. Huyu. Unamkaribisha chumbani, unamwambia vitu ambavyo vilitakiwa vikae chumbani, visikae sebuleni. Huyo ndiye anayekublock, ndiye anayeblock mafanikio yako. Kuna vitu mwanangu, kaa navyo mpaka vitakapotokea. Tena ikiwezekana usiseme, wacha watu wavione vikitokea. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 9. Soma pale haraka haraka.
Biblia inasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze.
Biblia inasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawakataza. Sema akawakataza. Kama kwenye maisha yako huna katazo la kuongea baadhi ya vitu, mwanangu, wewe mafanikio ni ngumu sana kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Mimi nataka nipate hata mtu mmoja anayenielewa hapa.
Amen.
Biblia inasema Yesu akawakataza wasifanye,
Wasimweleze mtu aliyoyaona
wasimueleze mtu aliyoyaona.
hata mwana wa Adamu
Mpaka pale mwana wa Adamu atakapofanyaje?
atakapokuwa amefufuka katika wafu.
Atakapokuwa amefufuka. Ndiko ambako wanafunzi waliruhusiwa kuanza kuyasema yale walioyaona. Kwa hiyo habari hapa imeandikwa baada ya Yesu kuwa amefufuka. Yaani kina Marko, hiki ni kitabu cha Marko. Wameandika hizi hadithi baada ya Yesu kuwa amefanyaje? Amefufuka. Lakini hapo awali Yesu alikuwa amewablock, amesema sitaki habari hizi zijulikane. Kilichomfanya Mordekai apate shida mbele ya adui, niliwahi kuwafundisha hichi kitu, ni kwa sababu Mordekai alipofika aliyaweka wazi maisha yake mpaka kabila, akawajulisha maadui zake. Biblia inasema, ona, soma pale kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ile ya 3 na mstari ule wa 4, kitabu cha Esther. Sikiliza hayo maneno, soma haraka haraka mwanangu.
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize,
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, watu wakaenda wakamwambia adui wa Mordekai.
wakamwarifu Hamani.
Kumbuka hii hadithi nimewahi kuwasimulia, nimewahi kuwafundisha kwa habari ya hii kitu. Mordekai alikuwa anatakiwa kumsujudia mtu, akakataa. Baada ya kukataa, wale machawa wa huyo mtu wakaenda kumwambia bosi wao kwamba wakati sisi wengine tunakuabudu,